Ukienda kuomba tena unashangaa amenyamaza kimya. Hello. Bwana asifiwe. Unisamehe hata nikishuka shuka kidogo, sio mbaya. Siwakunji sana waokote, Bwana rudi tena huko. Sikiliza. Hata kama utanichukia, wacha niseme ukweli. Hata kama utanielewa, sipo tu ili usinielewe, lakini nataka nikwambie ukweli. Wengine mmeumwa, mmepona. Kitanda hicho hicho ambacho mwenzako alilazwa akafa, kitanda hicho hicho wewe ulilazwa ukapona. Wengine mlienda kujifungua BCL huku, sisi kwetu tunapelekwa Meta. Mimi sijui je huku mnapelekwa wapi hospitali yenu ambao mama mnajifungulia. Sikiliza, ulipojifungua mtoto wako anaishi. Aisee, lakini wengine kitanda kile kile ambacho mwingine wewe wa kwako ulijifungua anaishi, wengine alijifungua katoto kakafa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, ofisi hiyo hiyo ambayo wewe unafanyia kazi, ofisi hiyo hiyo imefunga wengi. Walipoingia wengine wakawa vichaa, wengine wakarogwa, wanatembea barabarani, ofisi hiyo hiyo. Lakini wewe upo unazidi kuwa mheshimiwa. Sikiliza, yuko mtu anafanya kazi ya ziada, yuko mtu anakulinda usiku na mchana, yuko mtu anakushughulikia, yuko mtu anaenda na mambo yako, anakufuatilia usiku, anapalilia mambo yakae sawa. Yuko mtu ambaye ni Yesu wa Nazareti peke yake ndiye anayelinda maisha yako. Hawezi jua. Hello. Bwana anasubiri. Kama unaona haya matendo yako makubwa, Bwana anasubiri. Anasubiri wapi? Anasubiri kwenye madhabahu yake. Anasubiri mahali ambapo kuhani yuko. Msora baba yetu ni kuhani, Mungu ametupa. Anasubiri uende useme, Baba, Mungu amefanya mambo makubwa, asante kwa sababu Mungu amenitetea. Sio mtu anakusukuma, sio mtu anakufanyia chochote. Sikiliza, ukitaka kutembea na baraka ni lazima ujue Mungu anazisababisha baraka zako. Ala, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa nini tumshukuru? Kwa nini tumshukuru? Ukienda kwenye Zaburi ya 136 na najua mstari wa kwanza anasema mshukuruni Bwana kwa sababu ni mwema. Halo, mshukuruni Bwana kwa sababu ni mwema. Tena naongeza mstari mwingine mzuri pale, anasema kwa sababu fadhili zake ni za milele. Hakuna mtu ambaye maisha yake yanaenda peke yake bila ufadhili. Mungu ndiye anayefadhili uhai. Ukikataa kataa, lakini Mungu ndiye anayefadhili uhai wako. Hakuna mtu anaweza kucontrol uhai wako, ni Mungu peke yake ndiye anaweza kucontrol. Na kwa sababu hilo, Jumapili mpaka Jumapili, sikiliza, Mungu amekuwa amefanya mambo mengi. Ni vizuri watu wa Mungu tukajenga moyo wa kumshukuru Mungu, moyo wa kusema Bwana asante. Unaenda mbele za Mungu, Bwana asante. Ngoja nitoe mfano kidogo. Yaani mtoto yule ambaye ukimpa kidogo anakimbia, baba, umeniletea nini? Umeniletea kapipi. Baba yangu asante, baba yangu asante. Unapotaka kurudi nyumbani unakuta unajiuliza, mimi kuna mtoto wangu mmoja ananitesa, yeye anakimbia kupokea na anaweza kuzungumza neno nikakaa nalo wiki linanitesa, hajawahi kusema naomba, ila huwa ananiambia baba, leo hatujala wali humu ndani, Mungu wetu hajafanya yote. Anataka kujua Mungu amefanya au hajafanya. Siku moja akaniuliza akasema, baba, leo sikuwa najisikia kula. Anapenda sana wali mtoto yule. Akasema, sikuwa nataka kula ugali. Baba, hivi leo hatuwezi kumwomba Mungu akatuletea mchele sasa hivi?
Niliporudi chumbani nikajifikiri mara mbili, nikaona Mungu wangu hapa anataka kuanguka. Nikimwambia mtoto huyu, Mungu leo hana uwezo wa kuleta mchele, atajua kuna siku Mungu hana uwezo. Nikamwambia sikiliza mwanangu, Mungu anaweza kuleta hata sasa hivi, hata sasa hivi. Akasema baba, basi mimi naomba Mungu alete. Nikasema okay. Mimi nikatoka kimya kimya nikaenda dukani. Nikamwambia yule mwenye duka, bwana nikopeshe mchele hata gunia moja baba. Yule bwana akanikopesha. Niliporudi na ule mchele nikamwambia mwanangu, njoo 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 njoo. Ehe. Nikasema sikiliza, Mungu yule amefanya, ameleta mchele, unataka kufanya nini? Alete. Unajua alishangilia. Siku moja mimi naumwa bila kujua, yeye akasema kumbe baba na kumbe kameingia kako chumbani kwangu. Alafu akasema shetani mwachie baba, mwachie baba. Sikiliza nikwambie, baada ya lisali moja mimi ni mzima, mimi ni mzima, lakini mtu aliyeniombea ni mdogo kuliko unavyofikiri. Nikashangaa muujiza umetokea kwa katoto kale. Ni kadogo, yani kalikuwa kadogo kabisa wakati ule, kama kanacheza. Kakaenda tu kama nimeta kama Mungu, nani shetani amwachie baba yako. Shetani amwachie baba yako. Ha? Baada ya saa moja mimi mzima. Sikiliza nikwambie kitu kingine. Siku moja amekuwa shuleni, mwalimu